Hapana, kuwaachia wafungwa 1500 hakutatatua tatizo la msongamano katika magereza ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni vyema kufahamu kuwa si mara ya kwanza serikali ya jamhuri hiyo kuwaachia wafungwa. Wataalamu wa sheria wanasema magereza yaliyojaa ni kutokana na idara ya mahakama isiyofanya kazi vyema, kwani majaji wanaohukumu vifungo watu kwa makosa madogo madogo.
So there was a case, for example, of individuals who have been in jail for close to 21 years waiting trial.
Kwa mfano, kulikuwa na kisa ambapo watu walikuwa jela kwa karibu miaka 21 wakisubiri kusikilizwa kwa kesi yao. Hii inamaanisha mtu alizaliwa na akafikisha umri wa miaka 21 na mtu alikuwa jela la Makala bila kufunguliwa mashtaka, na hivi majuzi aliachiwa.
21 years, which means somebody was born and up to 21 years, and that individual was in Makala without being tried, and he was recently released. Somebody like that, where would they go?
Mtu kama huyo kwa mfano atakwenda wapi?
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaonekana kuna mtindo wa kuwakamata watu na kuwapeleka moja kwa moja jela. Huduma ya jamii ijulikanayo kama Service National huko Kongo inastahili kuzingatiwa zaidi ili kuvunja mzunguko kama huo. Service National ni mfumo wa kuwapa watu kifungo na utafiti unaonyesha kwamba unaweza kubadilisha tabia ya mtu kwa kumpa hisia ya jukumu kwa jamii.
So they take them, they train them, they send them to interiors to build roads, to build school materials like benches and all the things, so that they can at least serve the society.
Kwa hiyo wanawachukua, wanawapa mafunzo na kuwapeleka mashindano kutengeneza barabara, vifaa vya shule kama madawati na vitu vingine, ili angalau waisaidie jamii.
Lakini wakosoaji wanasema Service National ni sawa na kazi ya kulazimishwa. Kwa sasa mpango huo unaendeshwa na afisi ya rais, kwa hiyo mahakama haiwezi kuwapa watu hukumu ya huduma kwa jamii. Mwezi Aprili mwaka huu, zaidi ya wanachama 350 wa genge la Kulunas mjini Kinshasa walisajiliwa kwa huduma ya jamii badala ya kufungwa jela. Wakati huo, karibu wanachama 2000 wa genge la Kuluna tayari walikuwa wanasubiri kufunguliwa mashtaka katika mahakama ya kijeshi au jela la Makala. Katika nchi ambayo kuna matatizo ya jela kufurika, labda wenye makosa madogo madogo hawastahili kufungwa jela.